Katika miaka 19 iliyopita, marais wote wa Ghana wamechaguliwa kidemokrasia na hakuna hata mmoja aliyerefusha muda wake madarakani. Lakini je, Ghana ni mfano mzuri unaong'aa kuhusu jinsi demokrasia hufanya kazi?
The last week to the election.
Wiki ya mwisho kabla ya uchaguzi watakuletea vitu kama mabati ya kuezeka paa, wengine huleta nguo.
Some bring you cloth,
diapers,
nepi za watoto, vyombo,
buckets.
Wanatoa pesa, wakati mwingine runinga au pikipiki.
Bikes.
And then after that, after
Na baada ya kukupa vitu hivyo watakwambia uwape mwenyewe kwamba utawapigia kura.
So you know that, oh, I will vote for you.
Uchaguzi unapowadia, wanasiasa hutoa pesa nyingi kwa raia. Mnamo mwaka 2016 kampeni zilikadiriwa kugharimu euro 55,000.
Personally, in 2012, I'm not too sure.
Binafsi, mnamo mwaka 2012 nilitumia kiasi sawa na cha sasa cha dola 150,000. Wengine hutumia hata zaidi.
Many people spend much more.
Hiyo ni sawa na mshahara wa mbunge kwa miaka miwili. Pesa hizo hugharamia kampeni, wafanyakazi wa vyama, matangazo na misaada. Misaada kutoka kwa wanasiasa hupewa machifu, viongozi wenye ushawishi katika jamii na shughuli nyinginezo.
Once you've
Punde tu unapoamua kugombea, basi watu wataanza kuomba usaidizi kama karo za shule. Mara mke wangu ataka kuanzisha biashara.
1,000.
Ufadhili wa kampeni ni giza totoro katika siasa za Ghana. Zipo sheria, lakini utafiti uliofanywa na Kituo cha Maendeleo ya Kidemokrasia inaonyesha fedha hizo hazifanyiwi ukaguzi na hakuna anayehukumiwa.
Realistically, everybody who comes in would try to find a way to recoup their investment.
Kwa uhakika kila anayeingia bungeni hukusanya fedha, na hiyo humaanisha watajaribu kukiuka sheria za ununuzi, wajitie hawaoni na hawafanyi kazi ya uangalizi. Hivyo hayo hukithiri kiasi kwamba anayekusanya fedha nyingi anaweza kukidhibiti chama kizima. Mwishowe demokrasia halisi inakosekana.
And then really the democracy is just becomes a sham.
Hali hii inawazuia vijana wengi pia kuingia kwenye siasa. Pia humaanisha huduma kwa umma na uweledi hukosa nafasi ya kuwa vigezo muhimu kwa mtu kuingia bungeni.